Bilionea Elon Musk hayupo kwenye Facebook na simu za Tesla hazipo. Jihadhari na akaunti za walaghai zenye matokeo feki. Mjasiriamali Elon Musk amethibitisha hapo awali kuwa hana akaunti ya Facebook na kwamba kampuni yake ya Tesla haitengenezi simu. Kwa hivyo usikubali akaunti hii gushi inayotoa simu za Tesla bila malipo kwenye Facebook. Hii itaenda kwa watu 500 wa kwanza kunitumia ujumbe wa rangi unayotaka na eneo lako, lilisomeka chapisho kwenye Facebook. Chapisho hilo lilichapishwa Juni 18, 2023, lililotoa wito kwa watumiaji katika kundi la Facebook linaloitwa Elon Musk Fan Page kutuma ujumbe wa faragha kudai simu zao za Tesla. Akaunti hiyo inaitwa Elon Musk na inatumia picha ya Elon Musk na baadhi ya akaunti kuwa mmoja wa watu tajiri zaidi duniani kama picha yake ya wasifu. Musk ndiye mtendaji mkuu wa Tesla, mtengenezaji wa magari ya umeme ambayo pia hutengeneza bidhaa zingine pamoja na paneli za jua na betri pamoja na nguo zenye chapa. Bidhaa zote za Tesla zinauzwa kwenye tovuti yake. Katika tweet mnamo 2018, Musk alisema hatumii Facebook. Hata kama angefanya hivyo, itakuwa vigumu sana kwa bilionea huyo, mtu mwenye thamani zaidi ya dola bilioni 100, angetumia jukwaa kutoa simu za rununu. Musk anamiliki kampuni ya mitandao ya kijamii ya Twitter na ana wafuasi zaidi ya milioni 140 kwenye jukwaa. Mnamo Novemba mwaka 2022 alitweet kwamba angetengeneza simu mbadala ikiwa Google na Apple wataondoa programu za Twitter kutoka kwa maduka yao. Kumekuwa na uvumi kwamba simu ya Tesla imezinduliwa na blog za ukaguzi wa simu zimekisia kuhusu tarehe yake ya kutolewa. Mtayarishaji maarufu wa maudhui ya YouTube Mr. Who's the Boss hata alidai kukagua simu ya kielektroniki ya Tesla ya toleo pekee. Lakini wakati wa kuchapishwa hakuna simu ya Tesla kwenye soko na hakuna ilipouzwa kupitia Tesla. African Check imefichua akaunti kadhaa za Facebook zinazodai kwa uongo kutoa simu za bure kwa watumiaji kwa nia ya kuwalaghai. Ili kukusaidia kujilinda dhidi ya ulaghai mtandaoni, soma mwongozo wetu wa ulaghai wa Facebook na jinsi ya kugundua. Mkuu wa kikosi cha mamluki cha waasi Wagner ataondoka.